Mioyo, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, yeye amejivika
Shalom, shalom. Na imani uko vizuri, uko vyema kabisa. Kwanza ni kushukuru kwa kuendelea kunisapoti, kwa kuendelea kufuatilia chaneli hii. Mungu akubariki sana. Lakini kama we ni mtu wa amini, ni mara kwanza kuitazama chaneli hii, ningependa usubscribe, lakini uweke notification on bell ili uwe wa kwanza kupata kila mafunzo tunaojifunza. Kitu cha kwanza ambacho unapaswa ukifanye kabla ya kufanya mixing, hakikisha kwanza umesafisha vocal zako. Kwa mfano kama ukiangalia kuna hii space hizi zilizokatakata ni uchafu huo, kuna sauti zingine zilikuwa zimezidi na nini, mtu anaimba labda amezidi, kwa hiyo unazikata unazisawazisha. Hiyo ni kitu ya kwanza muhimu sana, ili sauti zako ziwe, amini, kuna mixing zako zisiwe tu kelele na nini. Lakini kitu cha kingine ambacho nitaenda kukifanya ni kufungulia group. Na natamani kwa kila sauti, sauti ya kwanza, sauti ya pili na sauti ya tatu, tuweke kila moja iwe na group yake pia. Lakini hii bahati nzuri sauti pia imepigwa na sauti ya 4, kwa hiyo tutafungua group 4. Group 4 ndio hizi. Kwa hiyo hapa tutaweka sauti ya kwanza kama ilivyo, sauti ya pili, sauti ya tatu mpaka sauti ya 4. Kwa hiyo sauti ya kwanza ndio hii, tutaweka kuna group namba 1, lakini sauti ya pili ndio hii. Ukiangalia hapa kila sauti inalia kuna kila sauti inalia kuna sehemu yake. Lakini kingine ambacho nitafanya tena, nitafungua group jingine ambalo litazibeba hizi sauti zote, ambayo mimi hizi group zote ya sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu na ya nne hiyo. Kwa hiyo nitaweka hivi sauti ya tatu na ya mimi, sauti ya kwanza na ya tatu nitaweka kwenye chorus. Kwa hiyo hii ukiangalia hii ndio inakuwa control yetu. Sasa kila kitu tutaweka effect humo na nini. Lakini pia nitafungua mini group jingine ambalo la solo au leader. Tutaandika verse. Nitaenda kuangalia zote alizoimba leader, nitaweka kuna verse. Baada ya hapo nitaanza sasa kufanya mixing kiujumla, na nitaanza kitu cha kwanza nitaanza na kuifanyia compressor hii sauti. Sasa kwa hii, kwa kuwa sauti ni nyingi sana hizi sauti, kwa hiyo sitotumia compressor moja kwa kutumia kuna group moja kama hii. Kwa hiyo kila sauti ya kwanza nitaweka group la kwanza ili nitaweka compressor yake, ya pili compressor yake, ya tatu compressor yake, hivyo mpaka ya nne. Kwa sababu nafanya hivyo kwa sababu kuipa compressor isifanye kazi kubwa. Naona maana kwa sauti hizi zilivyo nyingi, nikiweka kwa hapa tu peke yake hapa, nikisema niweke tu kwa hapa peke yake, unaipa kazi sana compressor kufanya kazi. Kwa hiyo sasa nitaanza na huku ndo sasa. Kwa hiyo kabla ya yote, kabla ya kuanza kufanya mini compressor na nini, hizi sauti inabidi tuzishushe kwanza zisiwe namna hii. Kwa hiyo nitaweka hivi, nitapiga down kwanza, labda level hiyo. Mimi sauti ya pili pia na yenyewe nitaipunguza. Sauti zote utabidi uzishushe down kwanza, nitazishusha. Naona hizi Ziko chini, nitazishusha zote. Baada ya hapo sasa ndo nitarudi kuifanyia nitaanza kuifanyia compressor. Nitatumia hiyo compressor
Hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi.
labda hapo nita gain.
Hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Yeye amejivika enzi na mamlaka. Hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Nadhani hapa inatosha kwa mimi.
Hofu wa mioyo,
Ukiangalia mwanzo sasa.
hofu wa mioyo, kila mwenye
Baada ya hapa kuna kwa kuwa nitakopi compressor, uta control C, utagusa tu hapa, uta control C, utaenda kuweka kuna hizo sauti zingine. Unaona? Utaenda utasikiliza.
hofu wa mioyo, kila mwenye
Utaweka pia na hapa kwa sauti ya pili, ya tatu.
hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Yeye amejivika.
Baada ya hapo sasa, kitu ambacho kitachofuata ni kuzifanyia EQ. EQ nitatumia FabFilter. Hii ndio nitatumia.
Hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi.
Kwa hiyo nitaanza kukata zile row ambazo maybe mtu alishika mic na nini, kelele na nini. Kwa hiyo mara nyingi ndio maana tunafanya EQ kifupi. Kwa hiyo sasa nitaanza kutoa zile low frequency.
Hofu wa mioyo,
Ukibonyeza hapa unakuwa unasikiliza.
enzi na mamlaka.
Ukiangalia kwa sauti hii, ukiangalia sauti imeanza kusikikia kune hapa. Imeanza kusikikia hapa, lakini ukiangalia kote huku, kwa hiyo huku kote kulikuwa ni uchafu tu kifupi.
Hofu wa mioyo,
Lakini unaona kuna dB ya 100 hapo ndio imeonekana kuna uchafu. Amini sauti ndio imeanzia hapo.
hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Yeye amejivika enzi na mamlaka. Hofu wa mioyo,
Baada ya hapo nitaendelea kutafuta frequency ambazo sizihitaji kuna sauti hii. Frequency hii sihitaji, kwa hiyo nitaishusha.
kila mwenye pumzi,
Na hii sihitaji kwa mimi.
kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Yeye amejivika enzi na mamlaka.
Mioyo,
Taendelea. Hiyo siitaki pia.
Hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Hofu wa mioyo,
Kwa hiyo ukisikiliza before,
hofu wa mioyo, kila mwenye hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi.
after. Utaweka disi kwa ajili ya zile sauti kuchoma na nini hivyo. Nitatafuta ambapo ninaona kabisa sauti yangu, waimbaji wangu zinachoma sana. Kwa hiyo nitabonyeza hii C chain ili kusikiliza hizo frequency peke yake. Kama ukisikia kila mwenye pumzi hizo. Kwa hiyo nitaacha hapa kuna mia ngapi hiyo.
Mioyo, kila mwenye pumzi.
Naona ikifika kwenye kila mwenye pumzi hizi inasikika vizuri, haichomi sauti.
Hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, yeye ame
Lakini pia bado nasikia kuna noise, kwa hiyo nitaenda kwenye kupunguza hizo, kutoa hizo noise. Kwa hiyo nitatumia NS1 kutoa noise, ni nzuri sana. Kwa hiyo na wewe pia unaweza ukatumia.
hofu wa mioyo, kila mwenye pumzi. Nizimbe sifa zako Bwana, wastahili pumzi.
Lakini baada ya hapo nitaenda tena kuna EQ nyingine, nitatumia hii ili kupandisha sauti zangu ziwe sharp kidogo. Kwa hiyo nitazungusha hii mpaka hapa kwenye 10. Naona mpaka kwenye 10, lakini utakuwa unaenda unasikiliza sauti zako sasa.
Pumzi, pumzi ni ukuu wako, uhai huu ni matendo yako. Sauti nizimbe sifa zako. Pumzi ni ukuu wako, uhai huu ni matendo yako.
Kwa mimi hapo imetosha kwa sauti zangu vile ninavyozisikia. Kwa hiyo wewe pia unaweza ukatumia plug hii pia kwa unaweka sharp, kwa sababu kuna EQ huku hatukufanya chochote. Unaona? Kwa hiyo tumekuja kufanya baada ya vitu vyote hivyo. Kwa hiyo ni nzuri pia hii kutumia hata wewe.
Pumzi, pumzi ni ukuu wako.
Lakini baada ya hapo sasa sauti zangu kidogo ziko juu chini chini juu. Kwa hiyo sasa itabidi nianze kuzibalance kidogo ili ziwe na level moja. Kwa hiyo nitachokifanya, group la kwanza nitashusha kwanza zote. Nitashusha zote. Sorry, kasoro hii ya verse, I mean ya chorus nitaiacha kwa sababu ndio ina control vyote hivi. Unaona? Baada ya hapo sasa kuna kitu hapa ningependa kukushauri kwamba uwe una mixing, I mean unapandisha sauti zako ikiwa kuna mono.
Ukipandisha ikiwa kuna mono sauti kwanza unazisikia vizuri, frequency zote unazisikia vizuri. Kwa hiyo ni vyema ukiwa unapandisha sauti, haijalishi hata kama ni beat yako. Kimfano mimi beat nimepigia kwenye FL. Kwa hiyo lakini kipindi napandisha, kipindi napandisha sauti naziweka level, niliweka ikawa mono kwanza. Lakini ukisikia beat kila kitu kinasikika vizuri kwa sababu niliweka mono. Kwa hiyo ukiwa unapandisha sauti, ukiwa una balance beat yako hakikisha umewekwa iko mono, au ukiwa kuna kufanya level za sauti utaweka mono. Zipo plug nyingi, kuna program ambazo mimi kama Studio One kuna sehemu tu ukibonyeza narudi mono, kuna nini. Lakini kwa hii Cubase zipo program nyingi ambazo unaweza kutumia, ila mimi natumiaga hii kuweka iwe mono. Kwa hiyo nitashusha kabisa, nitaweka ile sauti zi sound mono. Baadaye nitaanza kupandisha moja moja. Kwanza nifunge beat. Nitaanza kupandisha sauti moja moja. Nitaanza na sauti ya kwanza hii.
Pumzi ni ukuu wako, uhai
Nitaweka ikiwa hapo, lakini nitapandisha sauti ya pili.
Pumzi ni ukuu wako, wastahili Bwana. Pumzi, pumzi ni ukuu wako, uhai ni matendo ya
Sauti ya nne nitatoa noise kidogo.
uhai ni matendo yake. Na msifu Bwana, yeye amejivika
Unaona kitoa mono, unaona ina sound good kabisa yani. Kwa hiyo baada ya hapo sasa
wanyofu wa mioyo.